Leo ikiwa ni Disemba 4 siku ya Jumapili, leo tumezama hapa BMTV Tanzania kushuhudia sherehe za Unbeaten za Yanga Afrika, ukizingatia kwamba Yanga ilishia 49 pale Mbarali jijini Mbeya dhidi ya Ihefu. Yanga Afrika ilipoteza kwa idadi ya 2-1 na kusimama hapo, wananchi wakawa wamestopishwa na ile sherehe yao na kujitamba kote kwa Unbeaten. Lakini sisi tukasema tuwepo, tuwe mashuhuda wa sherehe hizo zitakazoanza muda si mrefu kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Tanzania Prisons nao wamesema leo wanakwenda kutonesha kidonda, kwa maana ya kuendelea pale pale ambapo walishia ndugu zao kwa maana ya Ihefu. Je, itakuwaje? Je, ahadi itatimia ya kuchukua milioni 20 ama sare na kuchukua milioni 10? Sisi hatujui, lakini tutakwenda kuzungumza na mashabiki na wanachama wa timu hii Yanga Afrika, wanazungumziaje kuhusiana na sherehe, lakini wanazungumziaje na mchezo huu ambao utakwenda kupigwa hapa majira ya saa 1 kamili usiku. Ungana na sisi mwanzo mwisho, tutakuletea kila kitu ili wewe uwe mwanafamilia bora. Hakikisha kwamba una subscribe hapo, una comment na kulike. Asante. Kama ambavyo nimetoka kukuambia kwamba nitazungumza na wananchi wenye timu yao Yanga Afrika kuhusiana na Unbeaten ya 49, na ukizingatia leo ni kama wanafanya sherehe. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Umevaa jezi yenye bahati ambao Yanga Afrika wanasema nyeusi na bahati. Lakini leo umewahi mapema sana na leo ni sherehe. Umejiandaaje na unajisikiaje kuwepo katika sherehe hizi za Unbeaten ya 49?
Leo nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu kwanza kukufika siku ya leo. Na leo tunawaonyesha kwamba sisi ndio Dar es Salaam Young African. Leo tutawapiga mwingi. Yaani leo tutapiga mwingi sana.
Wanataka milioni 20 lakini wakitoka sare milioni 10. Unafikiri Tanzania Prisons watazichukua hapa?
Itatokea pwani leo. Yaani leo tutawapiga nyingi sana. Leo nyingi sana yani leo. Yaani mimi nakwambia leo nyingi. Wewe nitafute baadaye.
Okay, poa. Unaitwa nani?
Naitwa Nixon.
Nixon nani?
Nixon Dar es Salaam Young African.
Alipaka jina lako mwenyewe la pili umesahau.
Ndio ninavyoitwa hivyo.
Bwana Fasa, habari bwana?
Nzuri tu kabisa.
Uko poa kabisa? Leo Yanga Afrika haina Fiston Mayele kama ambavyo kocha Cedric Kaze amesema. Unajisikiaje kuona Yanga ikicheza bila Fiston Mayele?
Sisi Yanga tuna wachezaji wengi, ukimkosa Mayele wapo wachezaji wengi tu ambao wanaweza wakashika ile nafasi. Kuna yule kijana yule ambaye sasa hivi anakuja vizuri, Clement Mzize. Kwa hiyo si hatuna tabu na wachezaji, tunao wengi. Si tu hatutegemei mchezaji mmoja, tunategemea wachezaji wote wa Yanga African wanaweza wakatoa matokeo katika mechi ya leo hii.
Au sio?
Mimi naitwa Max Magube.
Unaitwa nani ndugu yangu? Max Magube, unafikiri kwamba leo Prison leo kama ngapi leo anakufa?
Siwezi nikaweka baka kusema kama ngapi, amekosa kidogo, labda goli mbili tatu.
Bwana, asante sana Max Magube.
Na mimi nashukuru, tuko pamoja.
Asante sana Max.
Inshallah tuko pamoja.
Kaka, umewahi mapema na tunafahamu kwamba leo mna sherehe za kusherekea Unbeaten 49. Kwanza tuambie unaitwa nani na umejipangaje kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa miongoni mwa sherehe hizo?
Kwa jina naitwa Mwaka Juma. Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki kutoka tawi la Kongowe Mbagala. Kwanza Unbeaten kiufupi, wataweweseka, watarukaruka, lakini bado rekodi imejengeka sawa. Cha pili, leo huyu alioahidiwa milioni 20, naomba hiyo pesa asiweke kwenye simu wachezaji, wawe nayo mfukoni ili warudishe walipoitoa. Yaani hawa leo kosa kosa sana, naanzia 2 kwenda juu.
Unafikiri kwamba itakuwa sio rahisi hii rekodi yenu kufukiwa na timu yote hapa Tanzania?
Unbeaten mpaka mwanangu naye mzaa atafikia umri wangu huu. Mpaka mwanangu ndiye mzaa atafikia umri huu nilionao mimi, hawajaweza kufikia.
Unafikiri kwamba haiwezekani?
Haiwezekani.
Unamaanisha nini? Kwa nini siwezekani?
Unajua, kama mfuatilia mechi nyingi za upande wa pili hawa makolo bila kuchana wallet, kama jana uliona kuna kipu zimetembea Mgunda akiwa anagawia wachezaji wa Coast pesa. Vile vile alikuwa anapanga kikosi, yaani kama vile kikosi B na A vyote vya kwake. Mchezaji wa Simba anamwambia kaa pale, mchezaji wa Coast kaa hapa. Si mtu na shangazi yake. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hakuna.
Bwana, asante sana mzee.
Haina shida.
Kwanza heshima yako bwana.
Marahaba.
Umependeza na uzi wako Yanga Afrika, uzi wenye bahati, rangi nyeusi. Umekuja kusherekea Unbeaten. Unaitwa nani na zungumza furaha yako?
Mimi kwa majina naitwa Francis Yugu Mikomba.
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu hili ni chama langu tangu utotoni. Kwa hiyo matokeo yale ni kashikashi tu na ni moja ya mapambano. Kwa hiyo kuateleza mara moja sio kuanguka.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje wananchi, unawaambiaje wenzako ambao wanaonyesha kama kukata tamaa hivi?
Nawaambia kwamba mtoto akikunyea mkono sio kwamba mkatai kwamba ni mwanao. Mtoto wako ni mtoto wako tu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uendelee, unyanyuke, panguse mkono ule, basi uendelee na kumlea mwanao. Na ni mwanao, ni mwanao tu, huwezi kumkana kwa sababu kakunyea kwa kukojolea mkojo.
Na mchezo huu una maana gani kwako?
Mchezo huu una maana kubwa sana na nategemea ushindi, sina wasiwasi.
Kama ngapi?
3-2 kuanzia 1 na kuendelea.
Leo hamtatetema, leo Mayele hayupo leo.
Watatetema wengine, maana hatutegemei mtu mmoja. Watatetema wengine kwa niaba yake.
Lakini Prison wanaitaka milioni 20 Prison.
Ndio wanaitaka, na pamoja sio milioni 20 tu. Sisi tuna habari kwamba wamewekewa milioni 40, lakini watapigiga tu.
Umezitoa wapi taarifa hizi za milioni 40?
Hizo tumeshazipata huko Serena walikokaa, kwani walikaa wao peke yao?
Wale wameenda kukaa Serena wale?
Tunamulika kila mahali, hatuna wasiwasi sisi. Sio wananchi bwana.
Bwana.
Sisi wananchi tunapekua pekua kila mahali bwana. Hiyo Serena usitudanganye bwana. Kule tunajua kilichofanyika nini na nani anayehusika kule.
Nini kimefanyika mzee wangu?
Mtu mzima kajificha kule kupitia tu kule Serena, lakini kuna mtu mzima sisi tumeshamjua, mchawi wetu tunamjua, hatuna wasiwasi.
Wewe mzee wewe.
Hiyo leo sisi kama wananchi, basi unajua tena mwananchi ni mwananchi, mwananchi ni mwananchi.
Umesema unaitwa nani bwana?
Francis Yugu Mikomba.
Nikushukuru bwana na nikutakie mchezo mwema.
Sawa sawa, nashukuru.
Asante. Ni baadhi ya wananchi kwa maana ya mashabiki wa Yanga Afrika wakija kusherekea unbeaten ya 49 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka sisi ni BMTV Tanzania, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini tunaona bado wanazidi kujongea. Kaka, mambo vipi? Hii ni furaha sana. Bwana brother, mambo vipi? Uko poa? Nyeusi lakini njano.
Safi tu.
Nyeusi nasikia ndio bwana Chino. Nasikia nyeusi na bahati sana hii kaka. Njano hii vipi?
Zote zote zote.
Mkivaa njano mnapoteza.
Wapi ilikuwa Ule ulikuwa mchezo tu babu.
mkivaa nyeusi mnashinda. Au sio?
Yaani yoyote leo tuvae yoyote ile tunashinda babu.
Au sio?
Amini.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Remi William Charo.
Bwana, nikushukuru na niwatakie mchezo mwema.